Sasa nitamwambia hapa ndugu msikilizaji na wateja ambao watahitaji kujiunga kwetu ni kwa nini utoke sehemu nyingine uje kwenye benki yetu. Cha kwanza, tunampa mteja uhuru wa kuchagua muda wa kulipa mkopo wake. Tumesema tuna miezi 3 hadi miezi 9. Hapo katikati sisi tunampa uhuru achague muda ambao unaona unaendana na biashara yake ambayo anaifanya. Kitu cha pili, sisi ni benki. Sisi sio kausha damu, sisi sio hawa watu wanatoa mikopo hawaeleweki, hawajasajiliwa. Kwa hiyo sasa kama ni benki tunamhakikishia mteja hela zake ziko sehemu salama zaidi. Lakini pia kwa upande wa kutoa mikopo yetu, sisi kama benki mikopo yetu tunatoa kwenye akaunti. Tumeona sehemu nyingine mtu anaenda kuchukua mkopo anawekewa kwenye simu, anawekewa wapi. Sisi hatuna longolongo, ni benki, hela zako zitakuwa salama na tunakuingizia kwenye akaunti yako. Wewe utapanga uitoe kwa utaratibu wako. Ukijisikia leo kutoa laki mbili, kesho kutoa, na hiyo akaunti inakuwa ni yako kwa matumizi yako mengine. Lakini kitu kingine ambacho tunakirahisisha, sisi kwetu hatuna utaratibu wa kutembelea wateja nyumbani. Wateja wamejiunga kwenye kikundi cha watu watano, wanatembeleana wenyewe. Kwa hiyo utaratibu wa kufatana nyumbani, piga picha kwenye kitanda, piga picha kwenye TV kama zamana, sisi kwetu huo utaratibu hatuna. Mtatembeleana wenyewe, mtajilizisha, mtabebeana zamana, basi benki inaweza kuwakopesha. Lakini pia faida nyingine ambayo mteja ataipata akijiunga kwetu, sisi tuna utaratibu wa mteja kujiwekea akiba. Mteja anapolipa rejesho lake, sisi kama benki tumelipigia mahesabu lile rejesho. Ndani ya rejesho mteja analolilipa tuna 5,000 ambayo tunamwekea kama akiba. Lengo ni kwamba mteja analipa marejesho lakini anajiwekea akiba. Hata akimaliza mkopo wake anakuwa na kitu cha ziada ambacho amekipata toka benki. Huo ndio utaratibu wetu ambao tunautumia. Lakini pia sisi tuna utaratibu mzuri wa kufanya marejesho. Utaratibu wa kufatana mitaani sisi hatuna. Utaratibu wetu ni kwamba tunakutana sehemu moja, tunakusanya marejesho. Lengo la kukutana sio kukusanya marejesho. Lengo la kukutana ni kama kuna changamoto mtu anazipitia kwenye biashara, tuna kitu kizuri ambacho tunaweza kushauriana. Kwa hiyo sisi sehemu tunaokutana kwa ajili ya marejesho sio marejesho tu, tuna vitu vya ziada vingi ambavyo mteja anafaidika navyo pale tunapokutana kwenye marejesho. Kitu kingine ambacho ni faida mteja anaipata kwetu, sisi tumetoa uhuru upande wa wateja. Sehemu nyingine ni kwamba mteja kama mkopo anachukua miezi 3, basi yote miezi 3, 6 yote miezi 6. Sisi tumetoa uhuru wa mteja kupanda toka kwenye kiwango kimoja kwenda kingine. Mteja atakapolipa mkopo wake, amekamilisha rejesho lake ndani ya muda, anaruhusiwa kupanda kwenda stage nyingine na wenzake wakaendelea pale pale walipo. Kwa hiyo sisi tunatoa uhuru wa mteja kukimbia fast. Yule mteja ambaye biashara yake imechangamka, basi sisi tunampa uhuru aendelee kusonga mbele. Wenzake ambao wanaenda taratibu wataendelea kwenda taratibu. Cha mwisho kabisa, tunawahakikishia wateja benki yetu ni benki ya kanisa. Kwa hiyo sasa hata hela zetu ambazo zinatoka pale, hela zetu zina upako wa kutosha. Ukichukua mkopo kwetu, hela ina upako wa kutosha. Hata wateja wetu wengi huko mtaani watakuwa mashahidi. Mkopo ukichukua Mkombozi Benki ni mkopo wengi wanaosifia kwamba mkopo wa Mkombozi Benki una maendeleo makubwa. Kwa hiyo sisi tuchukue fursa hii kuwahakikishia wako kwenye mikono salama. Basi kwa kumalizia, ningewatajia maeneo ambayo sisi utaratibu wetu wa mikopo yetu tunafanya kwa centers. Basi ningewatajia sehemu ambazo sisi tunakutana.
Okay.
Sehemu ya kwanza ambayo tunakutana pale Kihesa kanisani. Tukiongelea Kihesa ni wakazi wote wa maeneo ya Kihesa, Mkimbizi, TRM, wote wao tunakutana Kihesa kanisani kila Jumatatu. Muda ni kuanzia saa 3 hadi saa 7.
Kihesa kanisani, kanisa gani?
Roman pale, RC pale jimboni pale Kichangani, tukutana pale kwenye ukumbi wa parokia.
Okay. Kichangani pale. Kichangani pale, okay.